Diamond Platnumz amefanya show heavy sana huko Barcelona, Hispania kupitia event ya Afro Brunch. Hii ni show ambayo alitangaza wiki kadhaa nyuma na nilikuwa nakufahamisha hapa. So imefanikiwa kufanyika weekend hii kwa maana ya usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, na imekuwa show ambayo kiukweli Diamond Platnumz amekalisha, ametisha sana. So kabla ya show Diamond kuna hii video aliposti, alikuwa anafanya kejeli hapa, nadhani ilikuwa ni muda wa sound check, watu hawajaingia ukumbini na nini. So akawa anazingua kwa kusema hivi.
Huu ndo ukumbi tulikuwa tuna show leo do. Pia tumekula za uso balaa mshikaji wangu. Yaani ukumbi haujajaa kabisa, aibu tupu ndugu zanguni. Hata kupost naona aibu. Yaani tumekula za uso balaa. Sema fresh tutafika tu.
So huu ni utani ambao Diamond alikuwa anaufanya wakati pengine wanafanya sound check, ni muda ambao watu hawajaanza kuingia ukumbini. So hii ndio baada ama ni after watu kujaa ukumbini. Show moja kubwa sana kiukweli kwa Diamond Platnumz, tena kwenye nchi kama Hispania, mji wa Barcelona ambako unajua kabisa ni nchi ambayo haijui kabisa tamaduni za East Africa ama za Waswahili huku. Imagine jamaa ameweza kuwakalisha na kuimbisha vitu kama hivyo. Nafikiri inakupatia picha ya jinsi gani Diamond Platnumz anazidi kuyasogelea mataifa haya ya Ulaya na maeneo mengine. Kwa hiyo imekuwa ni show heavy sana, watu wameenjoy sana. Na kabla ya hapo nakumbuka alikuwa na show Ujerumani ambayo ameifanya pia wiki hii iliyomalizika. Kwa hiyo imekuwa ni show back to back. Hii ni Hispania, Barcelona. Shout out kwa Diamond Platnumz kwa kuweza kufanya maajabu kama haya. Komasava ikiendelea kufanya vizuri pia, na amekuwa akipokelewa vizuri sana akitumbuiza hii ngoma kwenye majukwaa makubwa ya kimataifa. So nimekuwekea tu kipande kifupi usikie kwa sababu ya masuala ya haki miliki, lakini natamani ningekuwekea kwa urefu video yote uione namna ambavyo shangwe liliamka, lakini ndio hivyo, masuala ya haki miliki yamekuwa changamoto.
Get in the know, come on and get